Naendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN tukiuliza, je, umewahi kupimwa kujulikana kama una maradhi ya moyo? Je, umewahi kupimwa kujulikana iwapo una maradhi ya moyo? 22155 ndio nambari ya ujumbe mfupi, na hapa kuna watu ambao wameweza kuchangia wengi tu. Nauliza, hii shida ya kutoa jasho jingi ukiwa umelala ni wakati wa baridi, je, ni shida ya moyo? Huyo anaitwa Hannington. Daktari atakujibu hilo muda si mrefu. Natazama KTN John, mimi sijawahi pima, naogopa. Ni Joseph Mopia nikiwa Enkau. Emmanuel Cheruiyot kutoka Eldoret, swali lake sijaelewa pale. Aha, naam, niruhusu tuendelee na huu mjadala pamoja na Daktari Yubrine Moraa ambaye anachanganua mengi zaidi kuhusiana na swala hili. Daktari, sasa tuingie katika elimu, kuelimisha hawa wananchi kuhusiana na maswala ya shinikizo la moyo. Je, wakati ambapo pengine mtu amezimia kutokana kama pengine hujui ni nini ama pengine unajua kwamba huenda ni shinikizo la moyo, unafaa kufanya nini kuokoa maisha yake?
Sasa huwa kuna mafunzo yenye watu wamepewa ya acute cardiac care. Yenye watu wameambiwa kwamba ni unafaa kuhakikisha kwamba umesikia kwamba mtu kama pulse ipo. Pulse ni ule mpigo wa moyo na mtu anausikia katika karibu na kidole cha gumba hapo unaelekea katika kiganja cha mkono, utasikia kwamba kama moyo upo na unapiga, kumaanisha kwamba lazima ujue kwamba ni nini unafaa kufanya. Ndio nasema kwamba lazima watu wafunzwe, si kwamba mtu atajua tu ni nini unafaa kufanya. Na unajua watu wengi katika mazingira yetu ya Afrika ilikuwa kwamba mtu akifanya hivyo wanachukua maji wamwagie.
Naam.
Ataamka maanake amemwagiwa maji, lakini sivyo. Kuna mafunzo yenye watu hupewa ya kwamba wanajua kwamba ni mambo gani unafaa kufanya na ni nini unafaa kuhakikisha. Lakini nafikiri kama watu hawana hayo mafunzo, cha muhimu ni kwamba kuhakikisha kwamba kuna kitu kinaitwa chest compression. Mtu ameanguka kwa ghafla, kenye wewe kuhakikisha ni kwamba ule moyo usinyamaze kabisa. Kwa hivyo kuna venye labda watu wanafaa kuangalia katika mitandao wajue kwamba chest compression ni nini na zinafanya nini ili kuhakikisha kwamba ule moyo utakata, kama unaitisha usaidizi uwe mtu atapata ule usaidizi. Uliona hapa walikuja wakamfunika na wakawa wameshika hicho kifaa kinaitwa defibrillator, wakakuja nacho ili kujaribu kushtua ule moyo uamke tena. Na kama kile kifaa kipo, ndio maana hapo mbeleni nilikuwa nasema kwamba kama hivi vifaa, na ni vifaa ambavyo si pesa nyingi sana, si kama zile pesa tunapoteza kwa ufisadi humu nchini, zingekuwa ziko katika sehemu zote, katika soko zetu, katika makanisa, katika mashule, katika sehemu vituo va usafiri, va kupandia matatu za usafiri, basi watu wangekuwa wanajua. Na nafikiri hata kama wamesimama watu 10 pale, kuna mmoja mwenye lazima awe anaelewa kwamba kile kifaa kinatumiwa vipi. Na pia kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi wetu wawe wana ufahamu zaidi wa afya na ni vipi watu wanafaa kuwa na manufaa gani ama kuwa na ufahamu gani katika afya ya dharura, namaanisha kwamba kwa hivyo watu wao wanajua kwamba ni nini wanafaa kufanya, na ni mafunzo ya rahisi.
Naam. Aha.
Mtu ambaye labda hakuenda katika shule ya kufunzwa udaktari ama unesi anaweza kuwa na hayo mafunzo na anajua ni vipi anafaa kumsaidia mtu, na tutaokoa maisha.
Naam. Na daktari, pengine wakati ambapo kuna kisa kama hiki, pengine ama tuseme katika maisha ya kawaida, mie binafsi pengine nina uwezo wa kuzuia shinikizo la moyo?
Na pia tukiweka wananchi wetu katika umri tofauti, kuna wale wazee na kuna vijana na pia kuna watoto, na tukihakikisha kwamba katika grupu hizi tofauti ambazo nimezitaja kwamba tunahakikisha kwamba yale magonjwa ya moyo katika grupu hizo tofauti tumeyaelewa na tumejua kwamba ni nini tunafaa kufanya kuhakikisha kwamba magonjwa ya watoto yanajulikana mapema na watoto wanatibiwa na upasuaji ambao wanahitaji ya maradhi ya moyo ambayo yanatokea kutokana na maumbile. Wale vijana wa kati ya miaka 14 hadi 24 wanaelewa afya ya moyo na wanajua kwamba mtu kama kuna dalili aende apate usaidizi mapema. Watu wakifika miaka 35 kwenda juu, wao wanahakikisha kila mwaka wanaenda kuangaliwa hali yao ya maisha, na hapa ndio yale mambo ya mienendo na mitindo ya maisha yanaleta magonjwa ya tofauti ya mwili na haswa magonjwa ya moyo na mishipa, kwa kimombo cardiovascular diseases. Kwa hivyo watu wakielewa hivyo kwamba sisi kubadilisha mienendo yetu ya maisha, kuhakikisha tunaangaliwa na wahudumu wetu wa afya mapema. Ukiwa umekuwa mtu mzima zaidi ya miaka 35, kila mwaka unaangalia afya yako ya moyo na mishipa, na kuhakikisha kwamba pia unaishi maisha yenye hapo sawa, kutumia pombe kupindukia, Kuhakikisha kwamba uzito kuzidi pia si wema, na pia kutumia madawa ya kulevya yenye pia ni jambo ambalo sikulisema hapo mbeleni kwamba kutumia madawa ya kulevya na kutumia pombe kupindukia ni jambo moja ambalo limeonekana ambalo linaweza kuleta kwamba mtu ashikwe na mshtuko wa moyo wa ghafla. Kwa hivyo hayo ni mambo mengine ambayo labda tunaweza kuangalia, lakini kumbuka sisi ni yapi ambayo tunaweza badilisha. Tunaweza badilisha yale ambayo ni mienendo yetu na mitindo yetu ya maisha na tamaduni ambayo yameleta, kama kuvuta sigara, kuwa na uzito na mwingi sana, kukosa kufanya mazoezi na kuhakikisha kwamba afya yetu iko sawa ili kuhakikisha kwamba haya maradhi hayaji. Lakini pia kukumbuka kwamba maradhi ambayo hayajulikani yatajulikana kama mtu ataenda hospitali na apimwe. Kwa hivyo tuchukue hilo jukumu na changamoto kwamba tunaenda tunapimwa haswa mara moja kwa mwaka, na pia kukumbuka kwamba ni umri gani upo na ni magonjwa yapi ambayo ni mengi zaidi katika umri wako na mazingira yako.
Naam, daktari, manake mwelekezi wangu Zevia Uma pale ulipotaja umri, nadhani kwamba amekuwa makini, manake leo amefikisha miaka 40. Atakuwa makini zaidi na kuweza pengine kama kupimwa aweze kuangazia hali itakuwa namna gani. Na daktari, manake nataka sasa tujibu hili swali kisha tuingie tuweze kusikiza maswali ya baadhi ya wananchi ambao wameweza kuuliza maswali kuhusiana na swala hili katika mitandao pale mtandao wa Twitter na vile vile kupitia kwa ujumbe mfupi. Lakini kuna chakula pengine ambacho kinapendekezwa kwamba mmoja aweze kutumia kuweza kuzuia baadhi ya magonjwa ya moyo.
Bila shaka, bila shaka. Na pia nafikiri kwa ujumla hata wale madaktari wa vyakula watawaambia nutritionist kwamba lazima mtu ale chakula kenye kiko balanced, lakini pia magonjwa ama madhara ya moyo na mishipa ya mwili, cardiovascular diseases, huja mara nyingi kwa sababu ya mafuta mengi katika damu. Mtu akiwa na magonjwa mengine kama magonjwa ya kisukari, mtu kukosa kufanya mazoezi na utumizi wa chumvi ambayo imezidi na vyakula vya chumvi nyingi, kuvuta sigara, na pia watu ambao hawafanyi mazoezi na ambao wanatumia vyakula ambavyo vimeprosesiwa sana kama sausage, chakula ambazo nyama ambazo zimeprosesiwa sana kama sausage, bacon, vitu kama hivyo. Kwa hivyo sisi kama Waafrika, kama tungerudi na turudi tuanze kula vile vyakula vyetu vya kitambo ambavyo vilikuwa mafuta ni kidogo, chumvi ni kidogo na vilikuwa vina mboga zaidi, basi tutaishi maisha ambayo kwamba hata ukijiangalia uongezi zile kilo nyingi sana, na pia hata wewe mwenyewe unajisikia kwamba umekula na hujavimba sana tumbo, maanake umekula chakula kenye kinasaidia usagaji wa chakula na chakula kitoke vizuri bila wewe kujisikia ni kama umeshiba kupindukia.
Aha.
Lakini labda tuangazie kwa watu siku hizi wanafikiri kwamba kuishi na kula vyakula vya mafuta mengi vimeingizwa kwa mafuta ndio maisha mema, na nafikiri hizi tamaduni ambazo tunaiga za kutoka nchi tofauti ambazo tunafikiria hayo ndio maisha mema ama ndio kuwa na umefika vizuri maishani. Wenyewe wanasema umeomoka.
Ehe, daktari, wengi nadhani kwamba wengi unawagonga manake hivi vyakula ambavyo umevitaja wanavipenda sana. Nimejaribu kujiondoa kwenye hivyo vyakula ili kuwa salama, lakini hebu tuangazie maswali mawili matatu ambayo ameulizwa na watazamaji. Tuna chini ya dakika 3 tuweze kutamatisha kipindi. Naam, hapa kuna huyu bwana anasema, hujambo daktari, huwa anasikia kuwa mtu yuko na shimo kwenye moyo, hilo shimo husababishwa na nini? Na pengine anasema ni Mavyala Muhanji kutoka Kangemi. Kwa haraka tu daktari.
Shimo kwa moyo, hapo mbeleni nilisema kwamba magonjwa ya moyo unaweka kwa umri tofauti. Mara nyingi magonjwa ya maumbile ama maumbile ya moyo wenyewe ndio utapata kwamba watu wana shimo ya moyo. Mara nyingi hayo ni magonjwa ya watoto na mara nyingi labda watoto wa vijana wa umri wa makamu hadi miaka 20 labda ugonjwa haukupatikana. Lakini ingawaje siku hizi kwa sababu kwamba matibabu yamekuwa mema zaidi ulimwenguni kote, tunapata kwamba wagonjwa wenye wako na shimo tofauti kwa moyo tunawaona zimani. Utapata kwamba ni sehemu, moyo una sehemu nne. Kwa hivyo sehemu yoyote inafaa kuwa imewekwa kando na hazipatani na damu haimix kabisa. Kwa hivyo ukipata kwamba kuna tundu mahali na damu ina mix, ndio watu wanasema kwamba moyo upo na tundu na ni ugonjwa wa maumbile.
Naam, swali kutoka kaunti ya Mombasa yauliza, je, ugonjwa wa moyo una uhusiano na presha na kisukari pengine?
Bila shaka hao ni kama mabinamu. Hapo mbeleni nimesema kwamba ukipata kwamba mtu ana magonjwa ya moyo na mishipa, ni wale wagonjwa na magonjwa mengine kama magonjwa ya shinikizo la damu na ugonjwa wa kisukari ambao unaharibu ile mishipa na pia unaharibu moyo. Kwa hivyo mara nyingi ukipata kwamba wagonjwa wenye wako na ugonjwa wa shinikizo la damu ama ugonjwa wa kiharusi, ugonjwa wa kisukari, basi hao wagonjwa tayari uwezekano wa kuwa na ugonjwa wa moyo na mshtuko wa ghafla wa moyo upo juu zaidi kuliko wale wengine ambao hawana.
Aha, kuna mwingine hapa yuuliza, ninatembea polepole kwa kupanda mlima, na anasema kwamba ana miaka 63 kutoka huko na dawa ya moyo anauliza kama kuna dawa ya moyo kutokana na hili. Anaitwa Rono Kericho.
Mtu huwa huwezi kufanya kazi ambazo ama shughuli ambayo kitambo ulikuwa ukiifanya kawaida bila shida, ni lazima uende uangaliwe ile ugonjwa ujulikane. Kama ni ugonjwa wa moyo, dawa zipo na unaweza tibika na unaweza pata usaidizi. Lakini hiyo ni dalili moja kwamba pampu yako ya moyo ambayo pampu yako ya mwili ambayo ni moyo inalalamika. Kwa hivyo nenda uangaliwe, na labda inaweza kuwa shida zingine tofauti ambazo bado zinaweza mtu anaweza kuwa na dalili kama hizo hizo.
Maswali mawili ya mwisho daktari. Swali la kwanza litakuwa ni swali kwa daktari, kama kuna uhusiano wa kuumwa na mkono wa kulia na ugonjwa wa moyo. Kanyi kutoka Pipeline hapa Nairobi.
Tulisema mara nyingi ni mkono wa kushoto, si mkono wa kulia. Ingawaje kwamba kumbuka kwamba maumbile ni tofauti, watu wengine watu kadhaa wana moyo wenye uko upande wa kulia wa kifua, lakini watu wengi wana moyo wao uko upande wa kushoto wa kifua, na kama shida ni ya moyo ni upande wa kulia, mkono wa kushoto, si mkono wa kulia.
Haya. Swali la mwisho daktari, yauliza huyu hajataja jina lake, lakini wasema mbona watu wenye wako na blood pressure na wanatoa jasho kwa sana? Anauliza kama kuna uhusiano.
Mara nyingi hiyo si dalili. Ingawaje kama mtu ana shida zingine ambazo labda zinaweza fanya atoe jasho sana, kama labda ana maambukizi ama ugonjwa wa kifua kikuu wenye mara nyingi unaweza fanya watu wakatoa jasho sana, inategemea. Na nafikiri kwamba mtu asiwe akitumia dalili moja kusema kwamba labda ana shida fulani. Lazima iwe ni dalili kadhaa ambazo zitamuonyesha yule mhudumu wa afya ama daktari wako kwamba uwezekano unaweza kuwa huu ama ule. Si dalili moja tu. Huwezi kusema kwamba nimeumwa na kichwa kwa hivyo niko na kansa ya ubongo. Kwa hivyo lazima iwe dalili kadhaa ambazo, na ndio maana uende umuone mhudumu wa afya ambaye amehitimu na atakushughulikia. Usijitibu mwenyewe nyumbani.
Asante sana Daktari Yubrine Moraa. Kuna bwana mmoja anaitwa Sami Koske yuuliza kweli uchungu katika mkono wa kushoto kama unahusiana na ugonjwa wa moyo. Daktari ameweza kueleza hilo wazi na kusema kwamba huenda kunahusiana na ugonjwa wa moyo, lakini ni vizuri kwamba huenda ukapimwe na ujulikane kama kweli ni ugonjwa wa moyo ama kuna jingine. Daktari, niruhusu tuweze kutamatishia hapo kwa siku ya leo. Nasema ni asante sana kwa kujiunga nasi kwenye jukwaa la KTN, Dr. Yubrine Moraa kutoka hospitali ya Nairobi. Na asante sana vilevile mtazamaji kwa jumbe zako nyingi ambazo umeweza kuzituma na maswali ambayo umeweza vilevile kuuliza. Daktari akipata muda siku nyingine ataweza kujibu hayo maswali kikamilifu. Niruhusu niseme huu ndio mwisho wa taarifa zetu ama kipindi chetu kwa siku ya leo. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua, namuona Mary Atoli tayari wajaja uwanjani anakuletea taarifa za KTN leo kukufahamisha ni yapi ambayo amejitokeza katika nyanja mbalimbali za taifa hili. Basi naomba panapo majaliwa tupatane siku ya kesho na kutakia usiku mwanana.